Au mwanzoni mwa kipindi chako kipya. Ndicho kichwa cha somo ambalo tutatembea nacho kwa hizi siku tatu. Na kwa hiyo katika somo hili tutatembea na kuweza kuona faida kadhaa ambazo ziko ndani ya kumwomba Mungu mwanzoni mwa kipindi chako kipya. Tunaposema kipindi chako kipya, maana kila unapoingia kufanya jambo lazima mtangulize Mungu kwanza. Unapoamka asubuhi ili siku yako iende vizuri, lazima mtangulize Mungu. Unapotaka kusoma ili uweze kusoma, cha kwanza lazima mkaribishe Mungu, mkaribishe nguvu ya Roho Mtakatifu ili iweze kusaidia kutembea, ili kama kulikuwa kuna mambo magumu, maanake hayawezi kuwa magumu, kwa sababu atakayekuwa anatenda sio wewe, bali ni yule Mungu ambaye yuko ndani yako, yule Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yako ndiye atakuwa anakusaidia kutenda kazi. Wakati mwingine kama wanafunzi tunaona kuna masomo magumu sana. Lakini kwa nini? Kwa sababu umekaririshwa kwamba hata waliopita walikwambia hesabu ngumu. Okay, walikwambia kemia ngumu. Okay, walikwambia physics. Umekaririshwa kutokana na wale waliokutangulia. Lakini kumbe wewe binafsi ukiingia kumwomba Mungu mwanzoni, unapoingia kuanza hiyo semester, unapoingia kuanza msimu, unapoingia kuanza hiyo siku, ukamwambia Mungu aanze pamoja na wewe, maana uwe una uhakika hayo wanasema magumu kwako wewe hayatakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe una uhakika kwa sababu yatakuwa sio magumu, na kwa sababu utakuwa hutendi wewe, ila yule Mungu ambaye umemwambia sasa, hebu anza Mungu nisaidie, maana mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaongozwa na lile neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Narudia tena kusoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Okay, nini maana? Maana mwanzoni mwa msimu, wakati siku inaanza, ukajikabidhi mikononi mwa Mungu, uwe una uhakika Roho wa Mungu atakuja juu ya kwako. Okay, akishakuja juu yako, maana ndiye atakayekuongoza. Okay, ndiye atakayekusaidia kutenda kazi. Hautatenda wewe, Mungu atatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kisha kuajilia nani? Utapokea nini? Nguvu. Hiyo nguvu gani? Maana ya kutenda kazi pasipo kukwama, ama pasipo kufeli, ama pasipo kukata tamaa. Inafika mahali tunakata tamaa kwenye vitu vidogo, kwamba mimi kama mambo ndio haya kwa shule ndio hii, siwezi mimi, bora niache tu, hata nikifeli haina shida, sitaolewa tu ama nitaenda kufanya biashara. Lakini kumbe kwa mtegemea Mungu, iko nguvu ya Mungu ambayo inakuja juu yako na nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi katika Uyahudi wote na Samaria na Yerusalemu. Maana ule mji Yerusalemu ni mji wa watakatifu. Maana watakatifu wakati mwingine wanafananishwa na Yerusalemu, mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo la semina hii, lengo ni moja, kwamba ili uweze ama uwekeze, ili uweze ama uwekeze nguvu zako kwa kuomba katika roho na kweli, kwa kutumia neno, ili ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu, ili udhihirisho wa nguvu zake halisi uonekane. Hilo ndilo lengo kubwa la somo. Lengo kubwa la somo. Narudia tena kwenye lengo kama kuna mtu anaandika. Lengo la somo tunasema hivi, ili uwe na uwezo au uwekeze nguvu zako kwa kuomba, na kama uingie kuomba katika roho na kweli kwa kutumia neno la Mungu, ili ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zije juu yako ili zikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze Uwezo, utajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, na hizo nguvu halisi zitaonekana, zitaonekana, lazima zionekane. Hizo nguvu za Roho Mtakatifu lazima zionekane ukishajazwa nguvu za Roho Mtakatifu juu yako, kwa sababu Roho Mtakatifu amekujilia. Kwa hiyo uwe una uhakika kabisa kwamba nguvu za Mungu zitakuwa juu yako na zitaonekana, sio zitakuja juu yako hapo zitaonekana. Kwa hiyo kama zitaonekana katika staili ya kwamba kile ambacho umekiomba unakuta unafanikiwa pasipo kutumia nguvu nyingi ama gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa naambia shika maiki ni pale aliposhikilia, kama inasumbua naishtua shtua hapo.
Tuko sawa? Tuko sawa watu wa Mungu? Tuko sawa watu wa Mungu? Ukisoma kile kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza anasemaje?
Sasa bado kidogo nitabadilisha hata nguo maana nimetoka shamba. Unarudi sasa. Narudi nitoka chini.
Mstari wa kwanza hadi wa tatu anasemaje? Neno la Mungu linasema, vita vyatoka wapi? Mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuoa na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa kuwa hamuombi, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachotamani uangalie ni lile neno la Mungu. Ndicho nachotamani uangalie lile neno la Mungu. Ndicho tunachotamani ukione hapa, neno la Mungu, ule mstari wa pili b. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa pili b, ile Yakobo 2b, kwamba wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Kwa hiyo vita imeibuka katikati ya masomo ya kwako, mnapigana na kugombana baina yako na mwanafunzi mwenzako, baina yako na wazazi, baina yako na walimu. Masomo hayaendi, ukikaa darasani hauelewi chochote.